Kila mmoja katika ulimwengu anahangaika kwa ajili ya kutafuta mali. Wapo watu wengine wanaingia sehemu ambazo sizo kwa ajili tu ili wapate kile cha kuweza kuwapita wao, waweze kupata mali. Na hasa hivyo ndivyo ilivyo. Na mimi nataka niseme umaskini Allah kauweka, lakini umaskini pia ni sehemu katika mtihani. Kutafuta mali kwa nguvu na jasho yako ni kitu bora sana. Na umaskini ni sehemu ya mtihani, na Mungu anapenda kumuona mja wake akiwa anajitaabisha kwa ajili ya kutafuta mali. Bali kafikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kutafuta mali tena ya halali ya jasho yake kisha akafa katika hali hiyo, basi huhesabika miongoni mwa shahidi. Na Mungu anapenda kumuona mja wake akiwa anataabika, basi ndio pale ambapo utaona Mungu anateremsha rehema zake pamoja na wepesi wake kuliko kukaa bila kutofanya kazi na kutafuta mali. Miongoni mwa vitu ambavyo vinarithisha ufakiri na umaskini basi ni kule kukaa mtu bila kujitaabisha na kujishughulisha kutafuta mali. Na Mungu anapenda kumuona mja wake yuko katika asbabi. Asbabi ni kitu ambacho cha kujishughulisha ili Mungu akusaidie hicho unachokitaka na ufikie katika yale ambayo unayotaka. Basi jishughulishe na ndio Allah atakupa wepesi na kufikia katika zile ndoto pale unapohitaji kufika. Sasa leo nimeona ndugu yangu nikugee tarasimu hii. Hii tarasimu ya ajabu kabisa. Hii tarasimu ni ya mali. Hii tarasimu ni utajiri, tarasimu ya kuvuta mali, tarasimu ya kuvuta utajiri. Kwanza nachukua dhima ya kuapa mbele ya Mola wangu aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, kwamba wallahi wabillahi tallahi, yoyote yule atakayebeba tarasimu hii, mwanamke awe au mwanaume, mtoto au mkubwa, basi mtu huyo lazima atoboe na lazima awe tajiri na lazima afanikiwe, mafanikio atayaona. Hakika ni tarasimu ya ajabu ya ajabu ya ajabu kuliko unavyofikiria, yani kuliko unavyofikiria na kusikiliza haya maelezo unayotoa. Tarasimu hii ni ya ajabu sana. Sasa mimi kabla ya kuelezea matumizi yake na maandalizi yake hii tarasimu, kwanza nitoe tambihi, lakini nitoe na yale ambayo hutakiwi kuwa nayo pindi ambapo utakapokuwa umejibeba tarasimu hii. Kwanza tarasimu hii inatakiwa uwe msafi. Naposema msafi ni neno ambalo limebeba mujammala wa mambo yote ambayo anaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza uwe msafi wa mwili. Unapojigundua tu au unapokuta tu kwamba unataka ubebe hii tarasimu, basi hakikisha uwe mtwahara, mwili wako uwe msafi, mavazi yako yawe masafi. Ndugu yangu, tarasimu hii haitaki uwe mzinifu. Hakika mahadimu na watumishi wa tarasimu hii hawataki mambo ya kichafu chafu, ni wacha Mungu, hawataki uone kwamba unafanya mambo ya kichafu. Mfanye ibada utakiwa uwe usidhini. Mambo ya kukaa na kuongea mambo ambayo hayaridhii Allah, achana nayo kabisa. Kuwa makini ndugu yangu, hata unapoenda sehemu ya kukidhi haja usiende nayo chooni hii tarasimu. Hii utaiandika, utakuwa nayo, na penda kuiweka katika sehemu ambayo unapenda kuweka pesa. Sehemu yako ambayo unapenda kuweka pesa andika mbili, maana yake utazitengeneza hizi tarasimu zinakuwa mbili. Moja unaiweka sehemu unaweka pesa zako na nyingine unakuwa nayo wewe mwenyewe mfukoni. Kama niko kwenye wallet, basi wallet unaweka kwenye wallet ambayo umeweka pesa zako, kwenye kipochi, yani hivyo yani. Sasa cha kufanya ni hivi, tarasimu hii maandalizi yake ndugu yangu, kwanza haina masharti mengi katika kuiandaa. Unaweza kuipiga kopi kama hivi vilivyo, au kama umeamua kuiandika basi utaiandika kwa kutumia maji ya waridi pamoja na zafarani. Kwa kuwa tarasimu hii ni utajiri, basi utakiwa uiandike siku ya Alhamisi, kwa sababu siku ya Alhamisi sasa ni siku nzuri sana kwa ajili ya mambo ya biashara na mambo ya mivuto ya pesa. Ni siku ambayo anaotawala kiongozi anaitwa Mushtara. Hilo moja. Lakini baada ya hapo tayari wakati ukishamaliza, kabla ya kuiweka hapo unapoiweka, kama ni kwenye kuitumia, kuitumia sasa, unatakiwa uibukhurishe. Kuibukhurishe maana yake uifushe. Utaifusha kwa ubani maka, ubani zuhura na ubani jawi. Umekosa maka basi tumia jawi, umekosa jawi zuhura, yani hivyo, au muharaka. Kwa hivyo hivyo. Kisha ukiweza, ili kuipa nguvu zaidi, ukiweza kama utaweza, basi utaisomea Ayatul Kursi mara 7. Kisha utaisomea na aya mbili za mwisho kabisa katika surati Tauba, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, yani mpaka mwisho ile. Fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hapo ukiweza, usipoweza basi acha tu, unaifufusha, unatia nia muhimu kwamba ewe tarasimu wa ajabu, kwa nguvu za Allah na kwa siri za Mwenyezi Mungu ambazo ameiweka katika tarasimu hii, basi enyi watumishi na wahudumu mahadimu wa tarasimu hii, basi naomba mali.
Katika ulimwengu huu, basi mali iwe karibu na mimi, sifanye jambo lolote lile ninalolifanya nalolishika la pesa, basi ziniletee pesa nyingi kwa nguvu na kwa siri ya Mwenyezi Mungu iliyopo ndani ya tarasimu hili. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie Mwenyezi Mungu, fanyie wepesi kwa kupitia siri ya tarasimu hili, lakini na wasimamizi na mahadimu wa tarasimu hii, kwa utajiri wote ya Rabbi uko kwako, hakuna kinachoshindikana kwako. Wewe ni matajiri wa matajiri, na wewe ndio uliogawa utajiri kwa matajiri. Nakuomba na mimi unipe utajiri, unipe mali, na nachukua dhima kwako, sintoharibu, nitajitahidi kuchunga mipaka, sintofanya ubadhirifu, na katika utajiri nitakaopata ya Rabbi, basi nitasaidia wanaostahili kusaidiwa. Nachukua ahadi hii ya Rabbi, malaika wako wazuri na wema ya Rabbi wanashuhudia hilo. Kisha baada ya hapo utakuwa umemaliza. Wallahi wa billahi, utaona maajabu ni makubwa sana katika tarasimu hii. Kama utasupuka utoweza kwa namna moja au nyingine kuliandaa, basi tafute kwa namba zangu za simu hizo hapo katika ukurasa wako wa WhatsApp, basi tutaelekezana inshallah. Bado fursa hiyo nimeitoa ili kila kitu, kila mmoja mambo yake yaweze kwenda vizuri na kila mmoja afikie. Hakika hii ni tarasimu ya ajabu ndugu zangu. Mimi mpaka hapo niseme kwamba niishie, na mtu kama utakuwa na swali basi utanifuata na utaniuliza. Tilisha maoni chini ya video, subscribe hii channel ili vitu vizuri na vingi uweze kuvipata insha Allah. Nakutakieni kila la kheri, amani ya Allah iwe kwenu. Wassalamu alaikum warahmatullah.